Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, katika msikiti wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa, kila Jumatatu na Jumanne tunakuwa na darsa baada al-maghrib, na Jumatano kuendelea kuna darsa nyingine. Hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika msikiti wa Mwenye Mkuu. Mwenyezi Mungu neema hii aidumishe, na kudumu kwa neema hii thawabu zake zinawafikia wale ambao ni sababu walishughulika mpaka kuusimamisha msikiti huu hapa ulipo. Yanasomwa maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaabudiwa Allah. Wale waliokwenda akhera, Allah awaweke sehemu ya amani na awaondolee uzito wa kaburi, na wale ambao wapo hai Allah awape afya njema, waendelee kusimamia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, darsa kwa siku ya leo naomba nirejee katika Qur'an. Aya nitakayorejea leo ni sura ya 16. Kuna aya nyingine ndugu zangu katika Qur'ani zikisomwa utadhani zile aya zimeshuka leo, na utadhani anasemwa mtu au anasemwa watu. Yale yaliyozungumzwa katika Qur'an tayari yapo na yanaonekana na yalionekana na yanaendelea kuonekana, na yale aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliyoyasema yalitokea na yanaendelea kutokea mpaka kiyama. Ndugu zangu, hivi sasa dunia nzima watu wanalalamika hali ya uchumi imekuwa ngumu sana. Katika nchi maskini ndio usiseme, na baadhi ya miji mingine au nchi nyingine maji, mito imekauka, mabwawa yamekauka, wanyama wanakufa, maradhi yamekuwa mengi. Wa kulaumiwa ni nani? Imekuwa kuwaje? Isikilizeni hizi aya, halafu tutamwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema katika Qur'an, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un walaqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu faakhadhahum al'adhabu wa hum zalimun. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano. Quran sura ya 16 aya 112. Wadaraba Allahu mathala, Allah anapiga mfano qaryatan, wa mji au wa nchi ama wa dunia. Allah anatoa mfano wa qarya, dhikrul juz'u wa iradatul kull.
au dhikru lmahalli wa iradatu lhal. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan, Allah anatoa mfano, anapiga mfano wa mji huu. Mji ulikuwa na nini ndugu zangu? Kanat amina, mji huu ulikuwa na amani. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mutmainna, mji huu ulikuwa na utulivu. Sifa ya tatu, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona, kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, kwenye misitu, kwenye madini, kwenye mizunguko mbalimbali ya wanadamu. Hizo ni neema tatu. Kosa lao ni nini watu wa hapa? Na Mwenyezi Mungu aliwafanya nini? Fakafarat bi an'umillah, wananchi wa pale, wakazi wa pale wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu, wakafanya madhambi, wakafanya maasi, wakauana, wakadhulumiana, wakanyang'anyana mali, wakafanyiana uchawi, wakahusudiana, wakafanyiana uadui mbalimbali. Allah anasema baada ya madhambi hayo kufanya hivyo, faadhaqaha Allahu libasa aljuu, wananchi wa pale akawaonjesha adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, kazi haziendi, adhab aljuu, libasa aljuu, adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, wal khawf, na hofu, hawaaminiani wao kwa wao. Sababu ni nini? Allah anasema bima kanu yasnaun, kwa sababu ya madhambi waliyoyafanya wananchi wa ule mji. Walifanya madhambi haya yote yapo duniani. Walaqad jaahum rasulun minhum, hawa watu hawa waliendewa na mtume miongoni mwao, mitume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtume yote aliyekuwa malaika, wote walikuwa ni wanadamu, wanakwenda katika kila umma. Mwishoni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumwa katika umma huu. Jamani, acheni madhambi, acheni dhulma, jamani, acheni kuuana, jamani, acheni uzinifu, jamani, acheni ushirikina, jamani, acheni kuhusudiana, jamani, acheni kufitinishana, jamani, acheni kusingiziana. Ni mtu mwonyaji miongoni mwao. Fakadhabuhu, wakamwambia muongo. Fakadhabuhu, baadhi ya maeneo mengine ina maana fakadhabuhu, wakamwambia ukiendelea tunakupiga. Fakadhabuhu, unaweza ukayakemea hapa shekhe, ukaonekana we shekhe una tatizo. Fa akhadhahumul adhabu wa hum dhalimun, wakaangamizwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wao wenyewe ndio wamedhulumu nafsi zao. Kwa hiyo hapa aya hii inatuthibitishia kwamba haya yanayotokea ni sisi wenyewe. Angalieni ukame huu, ukame unapata maeneo ambayo bado haijakuwa ukame, ugumu wa maisha. Ndugu zangu, kwa wale ambao tunaoishi Dar es Salaam, liangalieni lijua ni sawa sawa. Jua ni kali sana na joto ni kali sana, na mfukoni hela hakuna, na mzunguko wa kazi ni mgumu. Hii ni adhabu, si adhabu? Adhabu. Mpaka usiku huu, amini usiamini, lakini huu ndio ukweli. Mpaka usiku huu kuna watu kuanzia asubuhi mpaka mchana Hawajala wao na familia zao na wanahangaika. Na kuna watu ambao ni wagonjwa, ni mgonjwa analazimika atoke akatafute riziki yake, hana namna, lakini anatoka. Hao aliotoka kwenda kuwakuta ambao ni wazima, wao wenyewe wamepigwa kabali hapa. Sababu ya nini? Madhambi yetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu anatuadhibu kwa madhambi yetu sisi wenyewe. Ukienda katika surati Yunus, unakwenda katika surati Yunus aya ya 41, aya ya 44. Katika surati Yunus Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, hakika Allah hawadhulumu wanadamu chochote. Shay'a nakira. Inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a, hakika Allah hawadhulumu wanadamu chochote chochote. Walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, lakini wanadamu wenyewe ndio wanadhulumu nafsi zao. Ndugu zangu, nakuulizeni, hivi sisi hapa tunapopumua tunamlipa nini Mwenyezi Mungu kwa mwezi? Kila dakika moja tunamlipa nini? Hewa tunayovuta tunampa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini bado tunamuasi. Sasa haya anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha, ameanza na adatu taukid, herufi ya msisitizo, hakika ya Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu chochote. Walakinna nnasa, lakini watu wenyewe, wanadamu wenyewe, anfusahum, wenyewe, yadhlimuna, ndio wanadhulumu nafsi zao. Yale wanayoyafanya Mungu kayakataza, Mungu ameyakataza. Hiyo ni surati Yunus. Unakwenda katika suratu Ra'd. Ukienda katika suratu Ra'd unakwenda aya ya 11. Suratu Ra'd aya ya 11, Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi neema aliyowapa watu. Walakinna nnasa hatta yughayyiru ma bi anfusihim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi neema alizowapa watu. Mungu habadilishi afya ya mtu hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wanadamu wenyewe wabadilishe wao wenyewe. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu, na Allah akitaka kuwaangamiza watu hakuna wa kuziwia. Wama lahum min dunihi min wal, na Allah hakuna kinyume chake anayeweza kuwa kumnusuru mwanadamu ikiwa Mwenyezi Mungu anataka kuangamiza. Ndugu zangu, hizi ni aya. Ukienda katika surati Shura, Allah anasema wama asabakum min musibatin, wama asabakum, misiba inayokupateni, misukosuko, maafa, vimbunga, ukame, jua kali, joto kali, mzunguko mgumu wa biashara, maji kukauka, kuuana nyinyi kwa nyinyi, fabima kasabat aidikum, ni sababu ya madhambi yaliyofanywa na ninyi wenyewe. Wayafu an kathir. Ndugu zangu, hiyo ni Qur'an. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwenda katika kitabu kinachoitwa Sunan Ibn Majah, katika zile kutubu sita za hadithi, Jazallahu khadim al-Haramain al-Malik Fahad ibn Abdul Aziz rahimahullah rahimahullah rahimahullah, Mfalme Fahad wa Saudia mwaka 1991 Mimi naingia Madina kusoma chuoni pamoja na wanafunzi waliotoka duniani, wale ambao tulikuwa tumeenda kuanza digrii ya kwanza. Unapewa vitabu vya hadithi vyote duniani, kutubu sita zote unapewa vyote bure. Yani karibuni inaweza kufika hata kilo 100 bure. Chukueni mwende mkafanye kazi ya Mungu. Tangu mwaka 91 mpaka leo unakiona hichi kitabu kimekuwa cheusi, kilikuwa cheupe. Sasa katika hii hadithi ya Ibn Majah, Ibn Majah ni nani? Al-Imam Al-Hafidh Abu Abdullah Muhammad Ibn Yazid Al-Qazwini, amezaliwa mwaka 700, samahani, amezaliwa mwaka 207 Hijiria, amefariki mwaka 275. Hichi kitabu ni hadithi tupu. Huu ni juzuu ya ngapi? Hii ni juzuu ya pili. Kuna mlango unaoitwa Babul Uqubat katika Kitabul Fitan. Babul Uqubat, Kitabul Fitan kwa Ibn Majah ni kitabu cha 36 mlango wa 22, Babul Uqubat, hadithi ya 4019. Yasikilizeni haya anayataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Majah rahimahullah, hadathana Mahmud ibn Khalid ad-Dimashqi, hadathana Sulaiman ibn Abdurrahman Abu Ayyub an ibn Abi Malik an abihi an Abi Ata au an Abi Ata ibn Abi Rabah an Abdullah ibn Umar. Hapa kwa sahaba. Sahaba huyu anasema siku hiyo yupo hai, Mtume yupo hai, anazungumza mambo matano. Katika haya mambo matano, je, yapo hayapo? Abdullah ibn Umar anasema aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alituelekea kama vile mimi nilivyoelekea na nyinyi mnaniangalia. Aqbala alaina Rasulullah, Mtume alituelekea siku hiyo. Faqala, akatuambia, ya ma'shara almuhajirin, enyi muhajirina mliokusanyika hapa. Siku ile masahaba waliokuwa wengi pale, asilimia kubwa walikuwa wametoka Makka, wapo pale darasani. Ya ma'shara almuhajirin, enyi mkusanyiko wa muhajirina mliopo hapa. Khamsun, sikilizeni, khamsun, madhambi matano. Haya madhambi kama mtu anahusika nayo ayaache, ima ni mimi ama ni wewe. Ukiona unakasirika yametajwa, basi ujue na wewe unahusika, kwa sababu wanatajwa mateja, wewe unakasirika wakati wewe sio teja. Maana yake ni nini? Wewe teja au ni mfuasi wa mateja? Mtume akasema khamsun, madhambi matano. Idha btulitum bihinna, mkipata mtihani mkayafanya madhambi matano mkiyafanya, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na muomba Mwenyezi Mungu nyinyi masahaba muhajirina na ansar, haya yasikukuteni. Na nisikia vizuri, haya yasikukuteni. La kwanza, dhambi ya kwanza, lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qattu, uzinifu utakapofanyika katika jamii yoyote, uzinifu, kusagana wanamume kwa wanamume, kuingiliana wao kwa wao, kama ilivyokuwa sasa hivi ushoga, mwanamume anakuwa urojo, anabanduliwa, mtoto wa kiume. Hayo aliyasema Mtume Muhammad. Lakini fahisha, nawakilisha mimi hapa, nasema Rusaganya, ukikasirika, kwa nini nasema haya? Njoo hawa viongozi waache, nifate mimi. Mtume akasema lam tadhharu alfahisha, Ikiwa uzinifu utafanyika bayana. Hivi ndugu zangu, mna habari kuna baadhi ya sisi wanamume wenye ndoa tuna vimada? Nyewe mnasemaje? Hawakutoa zaka, wamefikia viwango adhabu, illa muni'u alqatara minas samaa, isipokuwa wananyimwa mvua kutoka mbinguni. Mtume akasema walaula albahaimu, kama si Mungu kuwaonea huruma hawa wanyama, lam yumtaru, wasingepata mvua. Hii mvua ni ya mbuzi, sio yetu. Kasema Muhammad as-Sadiq al-Amin, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun habibullah, habibullah. Allahumma salli ala Muhammad. Hakuna kiumbe bora duniani, wallahi naapa mpaka kiyama inasimama, kama Muhammadun Rasulullah. Hii mijiti yote mipiga deki tu, Muhammadun Rasulullah. Si European country, Asian country, Africa, ni Muhammadun ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Abd Manaf ibnu Hashim ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Adnan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Na ndio maana mtume kumtaja ni ibada. Ukisema Muhammadun ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, na wewe Allah anakuswalia wewe kwa sababu ya kumtaja Muhammad. Mtaje mchezaji wako wa World Cup wa huko Qatar, mtaje star yeyote, mtaje yeyote, unapata dhambi tu. You are killing your energy. Lakini ukimtaja Muhammad unapata thawabu. Na ndio maana ndugu zangu, mimi binafsi yangu, manhaji yangu mpaka kufa kwangu, wallahi naapa, Allah anajua, kabla sijalala namswalia mtume mara 35. Hii ndio manhaji yangu, mara namswalia mtume, na usiku wa Ijumaa, Alhamis kuamkia Ijumaa, napiga mara 55, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma, nikimaliza nasema salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalam. Nimtaje nani tena duniani zaidi ya Rasulullah? Nimtaje nani? Sina mtu mwingine mimi kama si Muhammad, kama si Muhammad, kama si Muhammad, nani angelijua kustanji? Angalia wale ambao hawajamfuata Muhammad, wanatembea na mavi na mkojo. Mnajua Rusaganya anatumia lugha mbaya, antu haya wanatembea na kinyesi. Lakini Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, Muislamu yoyote ukimuona Muislamu anatembea na kinyesi, ujue hamjui Muhammad na hamfati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefundishwa hata namna ya kula na Mtume Muhammad, tumefundishwa hata namna ya kutema mate, tumefundishwa hata namna ya kulala. Ametufundisha hata usiku tukitaka kulala tuzime taa. Why? Because ni hatari. Mtume ametukataza kulalia ubavu wa kushoto. Kwa nini? Madaktari wanathibitisha dunia nzima kulalia ubavu wa kushoto ni hatari kwa afya yako, lakini Muhammadun sallallahu, ndio maana Allah akasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sikukuleta Muhammad duniani isipokuwa ni rehma kwa walimwengu. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Nani tena? Na ndio maana mashekhe katika kumsifia mtume katika hizi kasida mbalimbali wanasema ni basharun. Ni kweli mtume ni basharun, lakini laisa kalbashari, si kama ni mwanadamu kweli, ana baba na mama, lakini sio kama mimi na wewe. Tumeelewana vizuri? Na ukimuona mtu anamtukana mtume, mnasihi. Anamdharau mtume, mnasihi. Hasikii, usipate tabu. Mwambie ya Rasulullah, kama ulivyoliua li Abu Jahal na ili dude liondoe, kama ulivyomuondoa Abu Lahab na ili dude liondoe. Huwezi kucheza na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wale wenye fanya biashara, fanyeni mahesabu. Baada ya kufanya mahesabu, Mtafute shekhe pale. Shekhe bana, wewe shekhe wa wilaya au shekhe wa mkoa au shekhe wa kata au shekhe wa msikitini. Shekhe, mimi ninafanya biashara, mtaji wangu ni kiasi fulani. Je, zaka yangu ni kiasi fulani? Kiasi gani? Atakuuliza vizuri shekhe, umpe wazi wazi. Anakwambia kiwango chako ni hiki hapa cha zaka, kigawanye kwenye watu wanane, ama kiwango chako hakijafikia basi. Subhanallah. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, adhabu ya nne, dhambi ya nne, walam yanqudhu ahda Allah wa ahda rasuli, ikiwa watu watavunja ahadi ya Allah ya kumwabudu, wa ahda rasuli, na kumfuata mtume wake, illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, Allah atawasaliti na adui. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, watanyang'anywa vile walivyo navyo. Ndivyo tulivyo Waislamu, badala ya kumfuata Allah na mtume tumewafuata wasiokuwa Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhambi ya mwisho, Mtume akasema wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, ikiwa watu viongozi wao hawatohukumu kwa kutumia sheria ya Mungu, wayatakhayaru mimma anzala Allah, wakayafuata yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Allah ataweka uadui watauana wao kwa wao. Kuna watu wamekimbia nchi zao. Sababu gani? Tumemwacha Allah. Sasa ndugu zangu, hadithi hii ameipokea Ibn Majah katika kitabu Al-Fitan, kitabu namba 36, mlango namba 22, unaitwa Babul Uqubat. La mwisho Mtume alisema, hadathana Abdullah ibn Sa'id hadathana Ma'an ibn Isa an Muawiya ibn Salih an Hatim ibn Hurayth an Malik ibn Abi Maryam an Abdurrahman ibn Ghanam al-Ash'ari an Abi Malik al-Ash'ari. Abu Malik al-Ash'ari anasema qala Rasulullah, Mtume amesema. Sikilizeni Mtume alivyoeleza ya ajabu sana. La yashrabanna an-nasu min ummati al-khamra, umati wangu kuna watu watakunywa pombe. Amesema la yashrabanna, alikuwa anaonyesha msisi, yani kuna watu watakunywa sana pombe katika umati wangu. Yusammunaha, wataiita hiyo pombe bighairi ismiha, kwa jina lisilokuwa lake. Double kick, sanitizer, na kuna kitoko, kuna gongo, kuna Kilimanjaro, Castle Lager. Ni pombe si pombe? Gongo inaitwa double kick. Sasa mtoto wa kiume anapiga double kick na anaongeza juu na kitoko au sanitizer. Leo Kariakoo, mtaa mmoja wa Tandamti, nimepita majira ya baada salati dhuhur, nimekuta mwanaume katika umri wangu amepiga double kick na sanitizer limelala, alafu mfuko wa nyuma huku kumejaa makaratasi mengi na vitambaa tambaa. Si unajua ndio fashion ya vijana. Vijana wanatembea pochi nene, kumbe ana buku tu. Huku nyuma kumejaa. Hawana mpango wote. Show tu ile. Show. Yaani unamkuta mtoto huku nyuma kavimba na huku kavimba, utadhani kama ana majipu. Wengine wamejaza vitambaa tu. Mimi ni mwalimu pale Mkwajuni. Sasa siku moja nimemwona mwanafunzi mmoja ana pochi zimejaa huku. Nikamwambia njoo. Akaja. Ah, teacher vipi sasa? Nikamwambia tulia. Mimi mwalimu wako, mimi baba yako, mimi babu yako, alafu rafiki yako, mlezi wako, yote matano. Lete pochi hilo, kuangalia mle ndani kuna vitambulisho vya kupiga kura si vyake, na amekata makaratasi makaratasi. Pochi la pili kuna vitambaa, nikakuta kuna shilingi 500 tu jero. Nikamwambia wewe mwanangu, noma, yani ujanja wote kukumejaa huku, kumbe una jero tu. Ah, kausha hiyo teacher.
Nikamwambia nitakaushaje mwanangu? Sasa Mtume alisema la yashrabanna nasun, watakunywa pombe watu, watakunywa pombe watu. Tena Mtume akasema min ummati, katika umati wangu, alkhamra, swali. Umati Muhammad pombe wanakunywa hawanywi? Waislamu wanakunywa pombe hawanywi? Na Mtume anasema min ummati, akasema yusammunaha, yusammunaha, wataita hiyo pombe bighairi ismiha, jina lisilokuwa lake. Rawahu Ibn Majah, hadithi ya 4020. Subhanallah. Ndugu zangu, pombe, mirungi, gati. Mnajua mirungi ni aina ya pombe? Mirungi. Na baadhi ya wana mirungi wako misikitini. Na unakula mrungi, mrungi ni haramu, ni ulevi. Mrungi ni pombe. Mrungi kwanza unaharibu figo, hii mutafaqun alayhi. Mirungi inaharibu figo, mirungi inaharibu pafu, mirungi inaharibu ini, mirungi inasababisha maruerue. Na mla mirungi ukitaka kumuomba hela msubiri kama ile handas ishapanda. Handas neno la Kiarabu, yani msubiri ulevu ushapanda. Ukimuomba yani anahisi tajiri sana. Siku moja nimepanda gari moja, nilikuwa nakwenda Mombasa kutokea Tanga. Mimi Mombasa nyumbani kama miaka 8 kule, alhamdulillah. Sasa nimekaa kiti kabla ya cha nyuma. Sasa kuna kijana alikuwa anapiga pariki na mirungi. Sasa namna alivyokuwa nikaona sina namna nalozungumza naye lugha ya kiushikaji. Nikamwambia, oya mwanangu, vipi? Ah, poa tu mzee wangu. Unakwenda wapi? Nikamwambia mimi nakwenda Mombasa. Sasa nikamwambia, hii nini mwanangu? Mbona naona kama hii pariki na mirungi hii inaitwa Nairobi sleeping. Hii ukipiga hii mzee wangu masaa 8 Nairobi sleeping, da Nairobi umelala tu. Da, nikamwambia sawa. Basi nikamwacha. Mpaka tunashuka Ororo, piga pasipoti, tunakwenda upande wa pili, tukaondoka. Tulipofika feri pale, kila mtu na lake. Mirungi ni ulevi, ni haramu. Sigara, najua wapiga fegi humu msikitini mmo wengi, na baadhi ya sisi mashehe tunapiga fegi. Siku moja muadhini mmoja alikatika sauti katikati ya adhana, anapiga fegi, Allahu akbar, Allahu akbar. Alipofika hayya ala salah, salah, alitokea mtani wake akaambia umezidi fegi. Alimfuata akamwambia punguza fegi, akamfanyia mkono hivi. Sigara jamani, sigara ni haramu. Jana natoka Haramaini pale Kasmu Thanawi kwenye kitengo cha masomo ya dini, napita kiushikaji zaidi, nikakutana vijana watatu wanapiga fegi. Sasa waliponiona wakawa wanazificha zile, watoto wadogo tu kama mwanangu aliyokaa hapo. Sasa kuna yule mmoja aliponiona akaichukua ile fegi akaificha huku chini. Sasa moshi unatokea hapa. Nikamwambia mwanangu unajichoma huko chini. Ambia sasa usiende kusema. Wewe maana yake ushaona hapo utakwenda kusema kwenye TV. Sasa naomba niseme. Nikamwambia nyewe vijana mnajiua. Sigara inaua. Na ndio mwenyewe maana wenyewe kwa mujibu wa shirika la afya duniani wamelazimishwa kutengeneza sigara waandike warning, onyo. Cigarette smoking, uvutaji wa sigara is dangerous, ni hatari for your health, kwa afya yako. Sigara inaua white cells. Unaona katika pua la mwanadamu yote kuna nywele. Pua lote la mwanadamu lina nywele. Hizi nywele zina kazi gani?
Ndiyo maana huwa tunapiga chafya. Tukipiga chafya tunatakiwa tuseme alhamdulillah, na huyu anayekusikia anasema yarhamukallah, na wewe unamwambia yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Lakini mtu anapiga chafya cha, sorry, excuse me, it's nothing. Maana yake nini? Excuse me, maana yake nini? Haina maana yote, kwa sababu Kiingereza tu. Sababu ukizungumza Kiingereza unaonekana umesoma, umeendelea. Si kama hivi nilivyokuwa nasoma hapa, warning cigarette smoking is jamani, Msaganya siku hizi kasoma naye, kumbe hamna lolote, hamna lolote. Wapishi wa wakoloni, nani anawaweza kwa Kiingereza? Wanazungumza Kiingereza vizuri, wapishi wa wakoloni majikoni kule. Sigara inaua, inaharibu white cells. Sigara inaharibu moyo, figo, pafu. Sigara moja ina 3 drops, ina matone matatu ya nicotine, matone matatu ya nicotine. Na drop moja, tone moja la nicotine ukimwekea kwenye maji sungura ukamnywesha anakufa. Sasa mtu kwa siku anapiga paketi nzima ya sigara, na paketi moja ina sigara ngapi jamani? Na 20 kwa siku mtu anapiga paketi mbili tatu. Haya, 20 mara umri wa miaka mara 70. 20 mara 70 ni ngapi? Amevuta sigara ngapi huyu? Tusaidiane jamani, hesabu. Maanake kwa siku anavuta sigara 70. Haya, ukiacha wale ambao wanapiga paketi tatu, je, huyu anayepiga kwa siku sigara miaka 70 amepiga sigara ngapi? 1000, 1400. Anabakia salama? Si salama. Jamani, tuache sigara. Sigara ni haramu. Sigara ni haramu. Na ukitaka kujua sigara ni sumu, panda tumbaku katika mashamba ya mimea mingine. Pahala inapoota miti ya tumbaku, mimea mingine haioti. Waulizeni wapanda tumbaku. Sigara ni haramu, ni haramu, hata kama inaingiza kipato cha nchi. Hata pombe. Ulikuwa ukitoka Namanga pale Horohoro unaingia Tanzania, kuna bango limeandikwa la pombe. Pombe huu ni urithi wetu. Ni kweli sisi urithi wetu pombe? Mi huwa nasema hapana, urithi wenu walevi. Kimoyomoyo huwa nasema nyinyi walevi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni madhambi matano tunayafanya. Huu ukame huu ni madhambi yetu sisi, asilaumiwe mtu. Tusimlaumu kiongozi wala viongozi, kila mmoja asafishe nafsi yake. Kuna kisa kilitokea wakati wa Mtume Musa alayhi salam. Wakati wa Mtume Musa, Allahu aalam sihhata hadhihi alqissa, Sheikh Juma utanisaidia baadaye. Ukame ulikuwa mkubwa sana wakati wa Mtume Musa, wakaamua waombe dua ili mvua inyeshe. Wakaomba dua, mvua hainyeshi, na mtume wa Mungu yupo pale, sio mashehe, mtume wa Mungu yupo pale. Mwenyezi Mungu akamletea wahi Mtume Musa, akamwambia katika hao wanaoomba dua yumo ambaye ni asi na madhambi, haiwezi kukubaliwa dua. Musa akasema, ya jamani, yeye sisi tunaomba dua ndio maana mvua haiji. Hapa kati yetu kuna watu wana madhambi, tulete toba, kila mtu aseme madhambi yake. Kumbe yule bana ikamwingia, akasema ya Rabbi, mimi ni hivi, ya Rabbi. Musa hakumjua. Mvua ikaja kunyesha. Iliponyesha, Musa akamwambia ya Rabbi, mbona mvua imenyesha? Akaambia yule bwana ameleta toba. Musa akamwambia ya Rabbi, nionyeshe huyu mtu. Akamwambia sikukuonyesha wakati ana madhambi, nikuonyesha wakati kishaleta toba. Sio kazi yako hiyo, ni kazi yangu mimi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tulete istighfar kwa wingi, istighfar sana, tulete toba, tulete sadaka, tuwe sana sadaka. Kila mmoja aangalie nafsi yake, balil insanu ala nafsihi basira. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah atupe afya njema, Allah atuondolee maradhi katika nchi yetu, Allah atuondolee ukame katika nchi yetu, Kuna wagonjwa wapo mahospitali, Allah wape.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.